Vile amesema al-Imam Ibn Taymiyyah, man fassara al-Qur'ana, yoyote atakayefasiri Qur'an au al-hadith au akaifasiri hadith, wataawalahu ala ghairi at-tafsiri al-ma'ruf, akaitafsiri kwa tafsiri isiyokuwa ma'ruf, ani sahaba, kutoka kwa masahaba, watabi'in na tabi'in, fahuwa muftarin ala Allah, huyo ni mwenye kumzulia Allah uongo. Mulhid ni mwenye kutoka katika njia sawa, ni mwenye kukengeuka au ni mwenye kukengeusha fi ayati la, katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Muharrif lilkalim, ni mwenye kugeuza maneno mimma wadhihi, kutoka katika maeneo yake na muradi uliokusudiwa. Wa hadha fathu libabi, na huu ni kufungua mlango babi zandaqa, mlango wa unafiki wa uzindiki katika dini, wal ilhadi, na mlango wa ilhadi, mlango wa kupinga na kukengeusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'lumun, na jambo hilo, wa huwa ma'lumul butlan, jambo hilo lajulikana ubatili wake, bil ittirari min dini alislam, lajulikana kwa njia ya kukata kabisa isohitajia bahthi wal istiqra katika dini ya Uislamu. Maneno haya kadhalika yatutilia nguvu kwamba haifai kuifasiri Qur'an wala hadithi kwa isiyokuwa tafsiri yenye kufahamika kutoka kwa masahaba, kutoka kwa tabiina, na atakayefanya hivyo mtu huyo ni muftarin ala Allah, mwenye kumzulia Allah, mulhid fi ayati Allah, muharrif lilkalimi an mawadhihi. Na huku ni kufungua mlango wa uzindiq. Na kweli tuna mambo mengi yameingia katika dini kwa kufungua mlango huu, tuafasiri tu anavyotaka. Aya masahaba walizisoma wakajua maana yake, yeye afasiri fasiri ambao hawakuijua masahaba bwana mtume. Huku ni kufungua mlango wa uzindiki katika dini. Qala al-Imam Ahmad, iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha imamun. Maneno haya ameyazungumza au maneno ya nyuma Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa mjallad wa 13 ukurasa wa 243, na haya maneno ya Imam Ahmad pia ameileta al-Imam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa mjallad wa 21 ukurasa wa 291, na akaegemeza maneno haya kwa Ibn al-Jawzi katika Manaqibi al-Imam Ahmad ukurasa wa 178. Al-Imam Ahmad anasema iyyaka, tahadhari na kutahadharisha, an tatakallama fi mas'alatin, usijezungumza kwenye masala yoyote yanayohusu dini, laisa laka fiha imamun, huna wewe katika hayo masala imamu, huna mwana wa chuoni aliyokutangulia. Ogopa hilo jambo, yarudishe mambo kwa imma. Huu ni utangulizi, lakini pia ni nasaha kwa Sheikh Mziwanda, sababu mambo mengi azungumza tu, kimuuliza nani amekutangulia katika imma, hana. Anajiona yeye amekuwa ni scholar, ni alim mujtahid, aweza sema atakavyo. Kumbe hapana. Kumbe hapana. Sisi pia hatuna elimu hivyo hivyo, tuweza kosea katika kusoma Qur'ani, katika kusoma vitabu, katika lugha, hatuna elimu hivyo hivyo. Lakini ukitaka kuzungumza mambo ya dini, basi rudi kwa wanaochuoni. Si kwa maana sisi tunazungumza tuna elimu, ndio kwa maana twanukuu maneno ya wanawazuoni ili tuzungumze katika masala ya dini tukiwa tuna watu wametutangulia katika dini. Tunakuwa hatuna udhuru mbele ya Allah, sababu kuna wanawazuoni walisema, si kazi yetu kufasiri tu, kuyasoma haya maneno kuyafasiri kwa ndugu zetu. Baada ya mukaddima huo, naona muda hauniruhusu sana. Sheikh Mziwanda ni katika mtu amezungumza mambo mengi sana katika dini bila ya ilmu, bali amezungumza mambo mengi katika dini ambayo mambo hayo tukitazama hana wanawachuoni waliomtangulia. Katika jambo alilozungumza Sheikh Mziwanda ni hadithi ya iftiraq.
Tumesema hadithi ya iftiraq tutaiona kipengele kinachofuata. Yeye maneno yake tunayanukuu, na hii ni njia muhimu sana katika njia za mijadala au minadhara, kunadhiriana na watu, kufanya mnadhara na watu, kuyanukuu maneno ya khasimu wako. Anasema Sheikh Mziwanda, jambo la mwamba ngoma, nimeanza kumnukuu hapo, sauti zake zipo. Hawa si Waislamu, yani ameanza hivyo, kazi yake ni kutupatupa. Kuna vitu anaitaka kuijenga jamii kwamba kuna kundi kazi yake kama vile watu hawana akili hivi, kazi yao kuambia watu si Waislamu wale makafiri, yani kuna kikundi kazi yao kukufurisha kufurisha. Hii ni talbisi ya hali ya juu. Sisi ni watu tuko mbali na suala la kukufurisha Waislamu.
Kuna makundi mengi sana leo duniani yanayojinasibisha na Uislamu na ni Waislamu, lakini shida imekuwa ni lile tatizo la muamba ngoma, kwamba ninyi nyote mnakwenda motoni, sisi ndio wa peponi. Jambo likatatawar, likapiga hatua kufikia kuonana kana kwamba hawa sio Waislamu, wale si Waislamu.
Kuna watu anasema, wanasema wale Ansari motoni, wale Salafi motoni, wale si Sufi motoni.
Kuna watu wakasema maansari wanaenda motoni, kuna watu wakasema masalafi wanaenda motoni, kuna watu wakasema watu wa tarika wanaenda motoni.
Yani kuna wakati akizungumza anajifanya anataja yani mapote yote, kama vile kuna Salafi asema Sufi motoni, na kuna Sufi asema Ansari Sunna motoni, na kuna Sufi asema hawa Salafi motoni. Yani kama vile anataka kufanya compromisation, anataka awe neutral mwenyewe asema hivyo. Japo sisi twasema hatutamki hivyo sisi kuwatia watu motoni kwa aini zao, tufanye hivyo sisi. Anasema watu wanakaa baada ya kufundisha dini wanafundisha makundi.
Imefikia mpaka katika vikao vya darasa vya kielimu, badala ya watu kusomesha dini, sasa wakaamua kufundisha makundi.
Mumeelewa huo? Kwani wewe ukafundisha makundi ukakaa siku ukaamua kufa? Japo yeye anatanakab, sababu hata yeye amewazungumza mashia hutuba kamili. Sasa ile Shia ni kundi au sio kundi? Yeye pia amezungumza masalafi ilianza karne hii, kafundisha kundi au kafundisha nini? Sikazungumza uongo wake, lakini alikuwa anawaambia watu masalafi, hii firqatu salafia, hii madhhabu salafi ilianzishwa karne ya 4 na kadha. Hapa alikuwa afundisha watu, anataka kuonyesha kusoma hizi firaq kama vile sio elimu ya dini. Hii ni jambo baya sana ako nalo Mziwanda. Sasa dini ni nini kwani? Hivi ukikaa ukawafundisha watu mashia ni pote potovu, wana hili wana hili, makhawariji ni pote potovu, wana hili, wahalalisha damu za Waislamu, wanakufurisha watu. Hiyo sio dini. Hujafundisha watu dini. Lakini anasema watu wanaacha kufundisha watu dini, wafundisha makundi. Lakini pia kama vile wataka kuona yani sisi hatuna kazi, kazi yetu ni kuzungumza makundi tu. Yani hakuna elimu nyingine tunasomesha watu. So kweli nyinyi masufi hamfikii masalafi kwa kusomesha na kwa kusoma. Tupigie mfano hapa Pangani, ni msikiti gani unaofikia huu msikiti wetu kwa kusoma na kusomesha? Kuna msikiti wote Pangani? Hamna. Toka iumbwe dunia ukilinganisha na huu msikiti wa Sisiwe, vitabu tuliosoma sisi toka iumbwe Pangani, hakuna msikiti wala madrasa iliyosomesha vitabu hivyo. Nasema uongo au mubalagha?
Niambieni hapo umechapia mubalagha. Niambieni toka iumbwe Pangani msikiti gani au madrasa gani iliyosomesha vitabu ambavyo sisi kuasisiwa msikiti huu 2016 sio katikati mpaka leo vitabu tulovisoma au toka tuloanza kusoma miono mpaka leo hapa kuna msikiti gani Pangani wa kisufi wa kadha upi? Haya, nenda maraki za ahli sunna maeneo yote Tanzania au nje ya Tanzania, markazi gani ya kibida itafikia markazi za kisalafi katika hayo maeneo husika ukilinganisha kwenye kusomesha na kusoma? Kwa kama vile watu kazi yao ni kusomesha makundi tu, ataka kuidanganya jamii au kufanya talbisi tashwihi, kuwachafua masalafi. Huyu bwana anasema hivi, nazungumza kwa kinywa kipana, anasema tuonekana sisi hatujui dini, bali hatuna dini kabisa. Mtume kaeleza namna, asema Mtume kaeleza namna au hali. Anasema kwa sura hii mliokuwa nayo nyote hammo. Nyote hammo.
Na hivi ninavyozungumza kwa kinywa kipana, kwa kinywa kipana tunaonekana hatujui dini, bali hatuna dini. Mankana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi. Wanaonusurika ni wale ambao waliokuwa. Sasa hapa ndio tatizo la maana. Ala mithli, Mtume kaelezea namna, kaelezea hali. Wewe haumo, japokuwa unajitia wewe ndiyo mwenyewe, wewe haumo.
Pote litakalo nusurika. Afakaisoma hadithi man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ala, sio fi. Ingekuwa fi, anasema ingekuwa ni dharfia makania liifadati alkayfia, ingefidisha kaifia namna, ingekuwa imekuja fi hapa.
Pote litakalonusurika, mankana ala, sio fi, ala mithli, sio fi mithli. Ingekuwa fi, ingekuwa dharfia makania liifadatil kaifia, lakini imekuja ala liifadatil haliya.
Swali twamuuliza sisi, elimu yetu ndogo na wala hatusemi twapinga, lakini tufundishe hiyo fi ambayo ni dharfia makania inofidisha kaifia. Umeelewa? Hili jambo la mwanzo tumuomba elimu atupe hiyo. Lakini yeye anasema hadithi ingekuja fi hapa ndio ingekuwa inafidisha kaifia, ile namna mtume alivyoishi na kadha ibada yake. Lakini kwa vile imekuja ala inafidisha hali, ni halia, ndio nini sasa? Alafu pia sisi tukatumwambie pia sisi pia tuomba elimu nyingine, tuambie katika maana ya herufi ya ala ile maana ya halia. Hebu tuonyeshe mfano wa ala iliyokuja ina maana ya halia, tuonyeshe. Alafu yani kama rejea kuono katika utaratibu wa kilugha, kuna utaratibu wa kilugha. Ukisema herufi hii ina maana kadha, lazima kuna sehemu utakiwa ukoti urejee huko kwenye Qur'ani, ni hadithi, unukuu kutoka kwa wale watu wa lugha wa kijahilia wale kabla alislam, kwa sababu sio kila mtu wa lugha tu arejewa. Hebu tupe ala ambayo inafidisha halia, alafu ili tuoanishe na hapa man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ili tuone hii alayhi imekuja kwa maana ya halia. Tutaiomba hiyo pia faida hiyo. Kwa tumempa pia hiyo, tutamuomba Sheikh Mziwanda alama mwanachuoni mkubwa atuambie. Anasema kutofautiana watu sio issue.
Kutofautiana watu sio ishu.
Pia sio kweli. Katika lipi? So issue kutofautiana katika mambo ambayo khilafu yake ni saigh mu'tabar. Naam, ndio hiyo hadithi ya Bani Quraidha itumike hapo. Hizi ni ikhtilafu za afahamu. Walipoambiwa asiswali mmoja wenu isipokuwa akaswali kule Bani Quraidha, si swali la asiri mmoja wenu isipokuwa akaiswali Bani Quraidha. La asiri ikawakuta masahaba njiani, watu wakaelewa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake wako walioelewa tufanye haraka, kama vile mtu akwambia bwana jitahidi la asiri uiswalie hapa. Haina maana kwamba la asiri jamaa imekukuta wewe uko Mwera uache jamaa kwa sababu Sheikh anambia nikaswalie kule. Kuna watu walielewa hivyo. Kwa muradi wa Bwana Mtume tufanye haraka, kwamba jitahidi la asiri wakute kule, ndio muradi wa Bwana Mtume. Kuna masahaba wakaelewa hivyo, na wengine wakasema hapana, itakuwa Bwana Mtume hapa hata kasi lazima tukaswalie kule, hata kama wakati umetukuta njiani. Kwa masahaba wakatalifiana makundi hayo. Hii ni ikhtilafu al-afham, hii ndio ikhtilafu tanawu'in, sio ikhtilafu tadadi, kukinzana na dalili ya. Sasa tuambie kutofautiana sio issue katika ikhtilafu tanawu'i au ikhtilafu tadadi. Jibu twalisubiri kwa Sheikh Mziwanda, lakini anasema issue ni baada ya kutofautiana mwaishi vipi? Anasema hiyo ndio issue. Hata masahaba anasema tofautiana, lakini baada ya kutofautiana waliishi vipi? Ndio hii sasa, mankana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, mwenye anazungumza eti ndio maana hiyo, kwamba maana mankana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi ni vile masahabu walivyoishi baada ya kutofautiana.
Ishu baada ya kutofautiana mwaishi vipi? Hata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walitofautiana, na ndiyo hii inayotakiwa sasa. Baada ya kutofautiana, mankana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, pamoja na kutofautiana walipendana, walishirikiana, walielewana, hawakutukanana, hawakutoana kwenye dini. Mankana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi.
Nani kakutangulia? La tatakallam fi mas'alatin laysa laka fiha imamun. Mukaddima wetu wa pili huo tulikuwa tuna maana kubwa sana. Sasa kama una imamu Bwana Mziwanda tupe, kama huna usizungumze, kwa sababu wewe sio alim, bali wewe tukikuweka katika daraja hata ya talibun mustafidun hujafikia. Sababu sisi tumeona, tumekwenda, hatukusoma sana pia, lakini tumeona. Ukisikia akhukum fulan talibun mustafidun, ndugu yenu fulani talibun mustafidun, sayaftahu ad-dars fi rukni kadha istafidu minhu. Ulikuwa kweli akikaa mtu ukiambiwa talibun mustafidu, kweli akisomesha vitu ajua huyu ni kweli talibun mustafidu. Sisi hatuone hata faida wewe unaoitoa Sheikh Mziwanda, ile kwamba talibun mustafidu tukilinganisha na hao tulabi tulioambiwa huko katika miji tuliokuwa na tulioambiwa kwamba ni mustafidun, wewe hatukuoni hata kama wafika robo yao kielimu. Sasa huja kuwa alimu wewe, watakiwa wewe urejee kwa nani? Kwa wanawazuoni, scholars, wasomi wa dini. Tupe kama yupo alosema hivyo. Lakini bwana akaendelea kusema, akatoa mifano mingi. Wakati bwana Mtume, wakati amekufa yule Abdullah bin Saluli, Mtume alikuwa hajui yule kama ni mnafiki.
Hivi wadhani wakati anakufa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, Mtume Muhammad alikuwa hajui kwamba yule mnafiki? Hamjanielewa, narudia. Wakati anakufa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, sijaweka AK yake, rais wa wanafiki wote duniani. Wakati huyu anakufa, Mtume alikuwa hajui kwamba huyu mnafiki? Alikuwa anajua. Kama alikuwa anajua, Mtume ile aya aliisahau, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Aya hii Mtume aliisahau? Na kama alikuwa anaikumbuka, Mtume alimtenga yule?
Hajapewa kibali cha kumtenga. Wewe hushukiwi na aya wala hadithi al-Qudsi, unawatenga wenzio mpaka mnaita muqataa. Kwa dalili gani?
Lengo alikuwa anataka kufika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwanyamazia au kuwapuuzia wanafiki mpaka akafikia wengine kuwaswalia, lakini zilikuja aya akakatazwa. Au Mtume hakuwaua wanafiki, alioleza pia bwana Mtume kwa nini isikaambua Muhammad anaua nini watu wake, kwa sababu dhahiri yao ilikuwa ni Uislamu. Kwa kidunia ahkamu zao zile za kidunia zitahukumiwa kwa dhahiri yao, ama ile siri yao ni baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanafiki bwana Mtume hakuwaua, sababu dhahiri yao walikuwa wanaingia wanaswali wanatoka, dhahiri yao Uislamu, kwa wakapatilizwa kwa zile ahkamu za kidunia za Uislamu kwa ile dhahiri yao. Hili ni jambo lina maelezo yake, maelezo yake. Na ndio maana walikuwa wanaswaliwa pia wanafiki. Hudhaifa alipewa majina yake. Kwa watu wengine walikuwa hawaswaliwa kama Hudhaifa aswali, sababu ahkamu za kidunia. Ukafiri wao ni wa batini, sio dhahiri. Kama tulikueleza, tuliwahi kuzungumza hapa. Sasa lengo lakini nitakuona kwamba mbona nyinyi mwawatenga, alifikia kusema kuna kitu anakiita muqataa. Sasa mbona Mtume hakuwatenga wanafiki? Ndio swali lake nitakujengea hapo. Mbona nyinyi mwawatenga Waislamu, maana nyinyi mmefika kiwango kikubwa.
Mtume ile aya aliisahau, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Aya hii Mtume aliisahau, na kama alikuwa anaikumbuka, Mtume alimtenga yule? Hajapewa kibali cha kumtenga. Wewe hushukiwi na aya wala hadithi al-Qudsi, unawatenga wenzio mpaka mnaita muqataa. Kwa dalili gani?
Lakini na sasa tutakuuliza swali, mbona Mtume aliwafanyia muqata wale masahaba watatu siku 50 kina Ka'b ibn Malik, na wala hawakuwa wanafiki? Ilikuwa nini ile? Atajibu Mziwanda mwenye elimu nyingi. Sio toka sehemu tu tufikia pale aliposema, amesema hivi, atakayenusurika. Hapa ndo mwisho wa yani maelezo yako. Rudia rudia kwa sababu bwana anaruka ruka kama kitatarangi akizungumza. Mara hivi, mara atachomeka hivi, atachomeka la ndevu, atachomeka la hivi. Yani akizungumza dakika 20 ataja vitu 20. Yani sio njia ya mtu msomi. Kama unazungumza stick katika kitu kimoja. Kwa hapa kashata kina Abdullah bin Saluli, angalia hapa, kashataja hapa habari za ndevu. Kwa sababu tu ya kwenda maulidini na ndevu, ana vitu vingi kataja. Yani dakika 20 kataja ndevu, kataja Abdullah bin Saluli, kataja muqataa, sasa ukimjibu yani sijui utamjibu, yani ni mtu atatiza, anaruka ruka, haongei kisomi. Kwa sababu atakaonekana ajua sana kwa kila kitu alifanya agusa yani. Kwa kitatarange huyu ni aina fulani ya mdudu kule, kule ukenda kule wapi kule kokoni unamuona aruka kwenye mti ukaruka pale tamara kaingia kwenye maji tata tata. Hatulii yani sehemu moja. Ndio maana hiyo. Kwa wajuhu shabahi, yes kasoma balagha. Yes kule kasoma balagha, anajua wajuhu shabahi. Ndio maana kama kitatarange. Sikumuita kitatarange wala mdudu au ndege huyo aina ya ndege. Ile wajuhu shabahi hatulii tulii kwenye mambo. Kama thali alhimari yahmilu asfara. Si kwa maana wale watu wameitwa punda bwana, fananishwa kuna wajuhu shabahi tu. Sasa bwana anasema kumuita mwenzio mwanamke wewe haumo. Kwa sababu yeye anasema kuna mtu yani watu wanonyoa ndevu, kuna watu wanaita wanawake, si nani anakusudia yani. Sasa anasema kumuita au kuwaita akina mama. Anasema yeye kuna msikiti huu ulitokea imamu alisema akina mama waswali nyuma. Anasema hivyo imetokea. Akina mama waswali ima sasa walionyoa ndevu au wanaburuza nini nguo swali nyuma. Sasa yeye anasema kumuita mwenzio mwanamke wewe haumo, yani wewe sio mtu wa sunna, huingii ile ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa sabi, au man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa sabi, huingii huko. Anasema
Nani katika sisi asiyeijua hadithi sibabul muslimi fusuqun? Wewe haumo, wewe haumo.
Kumtukana Muislamu mwenzio ni ufasiki. Ukitafuta ufasiki kwa lugha nzuri, niseme taratibu, shekhe uniwie radhi, ushenzi ndio ufasiki. Lakini wewe unathubutu kumuita mwenzio mwanamke kwa sababu kavaa nguo ndefu, alafu unajiita mwana sunna, wewe haumo. Man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi. Istawu, istawu, istaqimu. Na CD ipo. Akina mama waswali nyuma, akina mama wale wenye nguo ndefu. Hivi hujamtukana mwanamume mwenzio kumuita mama, alafu unajiita wewe mwana sunna?
Anasema haumo kwa kumuita mtu khurafi, wewe sio mtu wa sunna. Anasema hivyo. Kwa kama mtu ni mtu wa sunna akimuita mtu fulani khurafi, basi huyo alomuita yule khurafi awa si mtu wa sunna, kashatoka kwenye daira ya ahli sunna.
Kumuita mtu khurafi, mimi Kiarabu sijui vizuri, labda Shekhe Jongo na Shekhe Uthmani, khurafi maana yake nini? Akina Sheikh Walidi, muharibifu wa dini. Hivi kumuita mwenzio muharibifu wa dini ndiyo sunna? Wewe haumo. Kama mimi simo kwa sababu nakwenda maulidini, wewe haumo, unatukana Waislamu. Man kana ala mithli ma ana alaihi,
Sikiza hicho. Hapo ndipo tumtaka huyu bwana. Haya mengine yote ya ndevu na kaza mwacha. Kwa anahangaika sana huyu. Kama anavyosema hatulii. Ndege hatulii kwenye tundu huyu. Bwana huyu. Anasema atakayenusurika ni yule mwenye sura ya kuvumilia wengine. Hiyo ndio tafsiri yake.
atakayenusurika ni yule mwenye sura ya kuwavumilia wenziwe, ndiyo tafsiri yake.
Tafsiri man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, tafsiri yake anasema atakayenusurika, kwa maana atakayeokoka kutoka katika yale makundi 73, yule atakayeokoka ambaye aingia kwenye ile kundi moja ni yupi? Anasema maana yake ni yule mwenye sura ya kuvumilia wengine. Hiyo ndiyo tafsiri yake.
Atakayenusurika ni yule mwenye sura ya kuwavumilia wenziwe, ndiyo tafsiri yake.
Na chuoni mkubwa huyu bwana wa karne hii. Kwa hiyo anasema mtume anazungumza hali, sio kaifia. Tukitaka kutafuta namna kama ilivyo hatoki mtu. TV iwapi ili tuone kila kitu vile vile ule utendaji wake?
Mtume anazungumzia hali, sio kaifia. Tukitaka kutafuta ile namna kama ilivyo, hatoki mtu. TV iko wapi tuone kila kitu vile vile, ule utendaji unauonaje?
Yani auliza kwamba TV iko wapi sasa ili tuone yale maisha ya bwana mtume ili tutende vile vile. Sasa anasema ukitaka ile namna, ile kutafuta namna kama ilivyo hatoki mtu. Akasema kama mimi simo kwa sababu nasoma maulidi na wewe haumo, unatukana Waislamu. Man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, mwenyewe anatia ni kama kibwagizo. Si manju huyu.
Kama mimi simo kwa sababu nakwenda maulidini, wewe haumo, unatukana Waislamu. Man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi.
Kwenda fuatia kibwagizo. Kama vile waimba mashairi. Ukiuliza anasema unajibu sallu kama raaitumuni usalli.
Kuuliza sallu kama raaitumuni usalli. Mtume ilikuwa anafikia na swali Bakara, swala suratul Bakara anasoma yote. Ilikuwa inafikia suratul Bakara anagonga yote, Kahafi yote. Haya, huyo sallu kama raaitumuni usalli, we inna atainaka. Lete hadithi mtume aliswali siku moja kwa inna atainaka tu, Allahu akbar.
Angalia, yani anakebehi ule msimamo ambao sisi tuko nao wa kumuiga bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyotenda, ikiwemo swala, ikiwemo hija, ikiwemo zaka na mengineyo. Na dalili twazitoa, mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli. Sasa anasema mtume kasema kama raaitumuni, lakini utulie Sheikh Mziwanda hapa mtume alikuwa anawaambia masahaba, dhania kwamba mtume aliruka ile kizazi kile akatuambia sisi. Hii hadithi mtume aliswali mbele ya masahaba.
Tena yuko juu ya mimbar akitaka kusujudu anashuka katika asli mimbar anasujudu. Alipomaliza ndo akamwambia sallu kama raaitumuni usalli. Sasa ni atuambia sisi, aliwaambia na masahaba zake. Sasa anasema Mtume sallallahu alisoma Baqara. Nyinyi mnasoma nini qiyamul layli? Unasoma swala unasoma inna a'tainaka al-kauthar. Wapi na wapi?
Kuuliza sallu kama raaitumuni usalli. Mtume ilikuwa anafikia anaswali Bakara, swala suratul Bakara anasoma yote. Ilikuwa inafikia suratul Bakara anagonga yote, Kahfi yote. Haya, huyo sallu kama raaitumuni usalli, we inna atainaka. Lete hadithi Mtume aliswali siku moja kwa inna atainaka tu, Allahu akbar.
Sasa ndo nini? Ndo nini? Yani anaonyesha kwamba huwezi wewe kuswali kama alivyoswali bwana Mtume, ndo maana yake anawaambia watu. Kwa lengo lake anavunja ile namna ya sisi tunavyoambia watu tumuige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana huyu ni mtu mbaya sana Sheikh Mziwanda. Ana talbisi ya mbaya sana kwa watu. Lakini wewe hufahamu kwamba Muadhi alikuwa anaswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Muadhi, tumesoma hadithi lini jamaa? Ni kule darasa ya asubuhi. Muadhi anarudi kwa watu wake. Siku moja Muadhi akarudi akasoma sura gani? Suratul Baqara. Asali na Mtume Isha, alafu akirudi kule yeye ndo imamu akasoma Baqara. Mmoja katika maamuma akajitenga akamaliza swala peke yake. Ukisoma katika fiqh ya juzu kwa udhuru ukaifariki jamaa kwa kumfariki imamu, na imamu pia anaweza kufariki maamuma. Imamu labda anaswali tumbo linamjia, labda ana maradhi labda ya kuendesha. Naona hapa kisema na uswalishe watu swala ile ambayo ya kisawa sawa, hii hali itani nini? Labda imamu akajitenga akarudi nyuma akamaliza swala, wale watu wa mbele ambao ni mahiri wanajua hapa imamu anapita mmoja anawaongoza watu. Au wewe unaswali na imamu unasikia tumbo umeingia tu umekuja, lakini hali yako sio nzuri, umeingia pap swala magharibi imamu ameanza na nun. Hii ndio rakaa ya mwanzo kashaanza na nuni huu, si nitajiharibia hapa mimi, taharibu hapa. Yajuzu wewe ukarudi nyuma ukasoma kul huwallahu yako ukarukuu, raka ya pili ukasoma wal asri ukamaliza ukenda zako, yajuzu. Kwa huyu sahaba akajitenga akaswali kivyake. Akaambiwa Muadhi kama bwana, pana mtu wewe wakati waswalisha ulipoichukua Baqara alijitenga. Muadhi akasema mnafiki huyo, mnafiki huyo. Hapa alikosea Muadhi. Yule bwana akamwendea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yupo bwana, ndo hakimu bwana. Akamweleza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa sisi watu kadha tumwagilia huko mashamba yetu kwa wanyama, yani maana tuhangaika sana, twachoka maana yake. Sasa tena imefika swala ya Isha ndio watu wakawa swali wakapumzika na familia. Muadhi imamu wetu kachukua Bakara. Mweleza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambiaje Muadhi? Afattanun anta ya Muadh, mara tatu. Kwa nini usiwasalishe watu na washamsi wa duha na sabbih isma rabbikal a'la? Sasa kwani yani hakuna kwenye dini kwamba watu wasome Bakara tu? Sasa hapa sijui mmenielewa nyinyi, itakuwa pia Mziwanda kanielewa na Waislamu wanaosikiliza. Yaani usiwazuge watu, mtu anaweza kuswalisha watu au akaswali kwa sura yoyote ma tayassara min alquran. Na sisi hatuna maana au haina maana sallu kama raaitumuni usalli, kwamba ule uwezo wa bwana mtume wa kisimamo chake kwamba sisi tutalingana na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo lilimtia tabu nani? Hudhaifa alimfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafungua swala na Baqara, akamaliza, akenda An-Nisa akaimaliza, akachukua Al-Imran akaimaliza. Hudhaifa anasema ili nipata kitu ndani ya moyo wangu, maana ni ondoke nikate swala. Mtume alikuwa na uwezo, hilo linafahamika. Lakini aliyesoma aliyoswali kwa Baqara na huyu akaswali na qul huwallahu, akaiswali swala kwa arkani na shuruti zake. Yaambiaje huyu hakuswali vizuri, hakumwiga bwana mtume huyu kwa vile kaswali kwa qul huwallahu. Haiko hivyo. Haya ni maneno ya kutupatupa.
Ya barazani, sio maneno ya kielimu. Haya si maneno ya kielimu. Lakini lengo lako Waislamu wamelifahamu. Wataka tu yani kuwazuga watu kwamba hatuwezi kumwiga bwana mtume, hatuwezi kumfuata bwana mtume, kwa twende tu. Haina maana hiyo. Hii sauti hii na mambo mengi akafika katika hadithi ya Irbad ibn Sariya. Irbad ibn Sariya akazungumza as-sam'u wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun, akataka kuonyesha pale kwamba nyinyi ndio wapingaji wa kwanza. Kuwapinga viongozi, kwa maana nakusudia mufti, labda vile ukitangazwa mwezi nyinyi ndio mwapinga, kwa hammo huko hatumpeleki sisi. Masala ya mufti na kadhi na waliul amri na mengine hatuna wakati nao sasa hivi. Sisi tupo kwenye hii hadithi tu, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, au man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi.